Hello everyone. Imetimia saa 2 kamili na karibuni kwenye mwendelezo wa masomo ambao tulikuwa tumeanza siku 2 zilizopita. Leo tuko sehemu ya tatu ambapo kama ambavyo nilisema leo tutaenda na topic ambayo inasema topic yetu leo ni currency pairs. Currency pairs. Kwa kama unanisikia na unaona kinachoendelea kwenye screen, andika hapo sehemu ya chat. Andika sehemu ya chat kwamba unanisikia ili tuendelee. Ah, okay then. Tayari imesikika. Asanteni. Currency pairs, leo tutaangalia kitu kinaitwa currency pairs ambapo tuna vitu kama major, tutaangalia minor, tutaangalia commodity, tutaangalia exotic pair. Exotic pair. Okay. So cha kwanza ni kwamba kama ambavyo nimeelekeza kwenye masomo mawili yaliyopita, forex market ni soko la kubadilisha fedha za nchi mbalimbali tofauti. Kila trade unayofanya kwenye forex unakuwa unanunua currency moja na wakati huo huo unauza currency nyingine. Hivyo currencies huonekana kwa mfumo wa pair. Currency huonekana kwa mfumo wa kitu ambacho kinaitwa pair ama kwa Kiswahili pair ni jozi. Jozi ndo pair, muunganiko wa vitu viwili, okay? Na kumbuka tunasema hii forex ni exchange. So, kwenye exchange lazima kuwa kuna kitu kimoja na kitu cha pili. Ili useme unabadilisha kitu lazima kuwa kuna kitu fulani A na kitu B ndio uweze kusema unabadilisha. So mfano wa hizi pair tuna pair kama ya muunganiko kati ya euro na USD, hii pair inaitwa Euro USD. Tuna pair ya Great Britain pound pamoja na United States dollar. Tuna pair kama United States dollar pamoja na Japanese yen. Tuna pair kama Australian dollar pamoja na United States dollar. Huu ndo mfumo, okay. Kwa hiyo sasa kwenye hii jozi au pair za sarafu, sarafu yote ambayo inakaa upande huu, currency yote ambayo inakaa upande huu kwenye pair, kuna kitu inaitwa kama base currency. Base currency. So hii ni currency ya kwanza, popote pale ambapo unaitamka pair fulani. Mfano kwenye Euro USD, Euro ndo base currency. Kwenye GBP USD, GBP ndo base currency. Kwenye USD JPY, USD ndio base currency. Kwenye AUD USD, AUD ndo base currency. Na hii currency ambayo inakaa upande wa pili au unaitamka ya pili unavyotamka hizi pair za sarafu inakuwa inaenda kwa jina la quote currency. Kwa hii ni ile ambayo inakaa upande wa pili au tunasema ya pili kuitamka unavyotaja jozi ya sarafu. Sasa mfano kwenye Euro USD tuangalie mfano wa ya Euro USD pair itakuwa ukiangalia wanakuambia Euro USD iko to 1.1800. Kwa base currency ni euro. Okay, base currency ni euro ambayo inaonekana hapo na quote currency ni USD. Hii ina maana kwamba euro moja ina thamani ya dola 1.18. Kwa hiyo ikiandikwa hivi inamaanisha 1 euro ni sawasawa na 1.1800 USD kwa hivi ambavyo imeandikwa hapa. So how to read a currency pair? Tuna read vipi currency pair? Hii inamaanisha kwamba tuchukulie mfano kwenye pair nyingine sasa. Let's try to read pair. Mfano pair kama GBP USD. GBP USD, okay? Tukisema GBP USD equal to 1.3500, okay? Hii ina maana Kwamba one British pound ni sawa na 1.3500 US dollar. Okay. Hii inamaanisha sasa ikiwa GBP USD inapanda kutoka 1.35 00 mpaka 1.3600 kama hivi, inamaanisha pound, hii pound ambayo imekaa mwanzoni mwa hii pair, pound imeongezeka nguvu dhidi ya dola. Okay, na ikiwa GBP USD imeshuka kutoka 1.35000 mpaka 1.34000, hii inamaanisha dola imeongezeka nguvu dhidi ya pound, imeongezeka nguvu dhidi ya pound. Kwa hivi ndivyo ambavyo unaweza ukasoma hii currency. So kwenye Great Britain hapa, ikiwa GBP USD imepanda kutoka hii mpaka juu, ina maana hii base currency ndio imefanya hii value imeongezeka mpaka 1.36. Ikionekana imeshuka, value imeshuka mpaka 1.34, ina maana dola ndio imekuwa ina nguvu dhidi ya pound. Kwa hiyo utajiuliza sasa, why do currency move? Why do currencies, kwa nini hizi currencies sasa zinatembea au zinafanya hiyo chati itembee? Okay, why do currency move? So currency hubadilika kutokana na mambo mbalimbali. Kuna mambo mbalimbali ambayo ndio huwa yanafanya currency ibadilike. Tuna vitu kama interest rate, masuala ya riba, nafikiri nilielezea jana pale. Alafu kuna masuala ya inflation, mfumuko wa bei. Kuna masuala ya economic growth. Economic growth hii inafahamika kama GDP, nasema hivi pato la taifa limepanda au limeongezeka. Tukashasikia hizo story kidogo, wanasiasa au watu wa uchumi wakisema pato la taifa limeongezeka, uchumi wa mtu mmoja mmoja umepanda. Alafu tuna vitu kama employment rate, vitu kama employment rate, ajira, uwepo wa ajira. Tuna vitu kama political stability mm um, masuala ya kisiasa kuwa stable, masuala ya central bank decisions, maamuzi kutoka hizi benki kuu, maamuzi mbalimbali yanayofanywa na benki kuu. Kuna demand and supply. Kati nielezea jana story ya forex, nilieleza hapa why forex ilianza, so demand and supply. Major news huwa zinasababisha pia currency ipande. Sasa hizi news hizi ni taarifa mbalimbali za kiuchumi ambazo zinatangazwa na zipo kwenye kalenda ya forex. Mfano labda Fed akiongeza interest rate, Federal Reserve Chair akiongeza interest rate, mara nyingi USD na yenyewe inafanyaje? Inapata nguvu.
Hii ndo reason kwa nini currency huwa zinapata nguvu. Okay, kwa nini currency zinapata nguvu? Sasa tuangalie types of currencies. Kipande kingine tuna types of currencies. Hizi sarafu ziko za aina nyingi. Hizi sarafu ziko za aina mbalimbali. Type of currency pairs. Okay, tuangalie aina za hizi jozi za sarafu. Jozi za kwanza tuna major pairs. Tuna major pairs. Hizi major pairs ni zile currency zote katika zile sarafu kuu nane ambazo tutakuwa tuna deal nazo au tutakuwa na deal nazo kwenye kutrade, zikikutana na USD, hizo ndo inaitwa major currency. Mfano AUD USD, Euro USD, then GBP USD, NZD USD na kuendelea. Okay, hizi ndo zinaitwa major pairs. Aina ya pili ni minor pairs. Minor pairs hizi ni currency nyingine kati ya zile saba zilizobaki ambazo zinakutana na USD zikiwa zinakutana zenyewe. Mfano euro ikikutana na pound itaitwa euro GBP, pound ikikutana na Australian dollar itakuwa na GBP AUD, New Zealand CAD ikakutana na Canadian dollar, hii itaitwa New Zealand CAD. Let's say Canadian dollar ikakutana na Swiss franc itaitwa CAD CHF and so forth. Kwa hizi ndo zinaitwa minor pairs. Lakini pia tuna commodities sokoni, tuna commodities. Commodities ni kama sasa gold, okay? Inaweza ikaitwa commodities au inaweza ikaitwa metal. So tuna petrol oil kwanza, ina petrol oil. Unajua baada ya ile vita ya Iran na Marekani ilikuwa ni ina nini sana. Tuna vitu kama gold XAUSD inaandikwa hivyo, pamoja na silver XAG USD hivyo. Lakini pia aina ya tatu ya pair zinaitwa exotic pair, inaitwa exotic pairs. Okay. Sasa hizi exotic pairs hizi ni pair ambayo currency yake inajumuisha currency moja kuu nane, inajumuisha kati ya zile currency nane kuu pamoja na currency moja kutoka kwenye nchi ambazo uchumi wake bado unakuwa. Mfano United States dollar ikikutana na ile sarafu ya Turkey hivi, hii inaitwa exotic pair. USD ikikutana na South African rand hivi, hii ni exotic pair. USD ikikutana na ile hela ya Mexico MXN, hii ni exotic pairs. Then labda USD ikikutana na ile Singapore dinar inaitwa SGD, okay? Inaitwa exotic pairs. Kwa hiyo tuna major pairs ambazo AUD USD na Euro USD, I mean pairs zote ambazo zile nane zikikutana na USD hizo zinaitwa majors kwa sababu USD ni the king in the market, lakini minor pairs ni zile sarafu nyingine saba kati ya zile sarafu nane za G8 ambazo Great 8 ambazo zinatengeneza sarafu kuu nane zinapokutana zenyewe bila gold zinaitwa minor pairs, na commodities hizi ndo kama mafuta, gold, silver na so forth and exotic pairs. Sasa hizi ni zile ambapo hizi sarafu kuu nane zinapokutana na sarafu nyingine kutoka kwenye nchi ambazo uchumi wake unakuwa. Mfano USD pia ikikutana na yuan ya China, hiyo pia ni exotic pairs. So characteristics za exotic pair, kwanza zinakuwa zina spread kubwa, liquidity inakuwa ndogo, lakini pia zinakuwa zina volatility kubwa na price inaweza kusogea haraka sana. Hivyo hizi exotic pair zinakuwa zina riski kubwa. Sasa utajiuliza kwa sababu gani zina move so fast? Sababu ya kwanza ni kwamba kwa sababu liquidity ni ndogo, Alafu hizi nchi ambazo uchumi wake bado hakuna political stability, kunakuwa kuna political events, lakini masuala ya mfumuko wa bei, mara nyingi serikali inapenda kuingilia currencies pamoja na economic crisis. Kwa hiyo investors ambao wanadili na hizi exotic currencies, they tend to kuwa na a little bit of hesitation wanapodili na hizi pairs. So wewe kama beginner au kama beginner utakavyoanza, unashauriwa sana kuanza na hizi majors pair. Zinazopendekezwa zaidi ni Euro USD, GBP USD, USD JPY, AUD USD, sababu zinakuwa zina low spread, zina high liquidity, easy to analyze na zina stable movement ambazo ndo hizi major pairs. Na pair ambazo zinahitaji kidogo lazima uwe una experience zaidi sokoni, kuna pair kama GBP JPY, kuna hiyo gold, kuna hizi USD ZAR, kuna hizi USD TRY ambazo ndo exotic pairs, Euro TRY, hizi zina volatility kubwa na risk management imara. Kwa hiyo kwa kwanza utadili na major pamoja na hizi minor pairs, avoid sana kutrade commodity na exotic pairs, okay? Na tuangalie sasa the best trading session for each pair. So tumeona kwamba kuna session, kuna Asian session, kuna London session, kuna New York session na hizo session tatu. So kipindi cha Asian session, pair nzuri zaidi kutrade ni pamoja na USD JPY. Tukiwa kuna Asian session mida kama saa saba saba usiku mpaka kama saa 1 alfajiri, pair nzuri za kutrade ni USD JPY kwa sababu kule kuna Japanese yen, okay, Australian dollar pamoja na USD, lakini na New Zealand dollar pamoja na USD. Kwa kama utaamua kutrade kuanzia saa 7 usiku mpaka saa 12 au saa 1 asubuhi au saa 2 mpaka saa 2 asubuhi during Asian session, then hizo ni pair pendwa. Baada ya hapo inaingia London session kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Kwa muda wa London session, pair ambazo unashauriwa zaidi kutrade zinakuwa zina movement ambazo zinaeleweka ni pamoja na Euro USD, unaweza ukatrade GBP USD, okay, unaweza ukatrade Euro GBP, unaweza ukatrade GBP JPY. Hizi ni pair ambazo zinashauriwa. Then kwa muda wa New York session ambao ndo jioni, nafikiri kuanzia mida ya saa 9 alasiri mpaka night kali huko saa 5 saa 4 usiku, then unaweza uka trade pair kama again Euro USD kwa sababu kuna USD, unaweza uka trade GBP USD, unaweza uka trade USD CAD kwa sababu USD ipo na Canadian dollar the same, lakini pia muda mzuri wa kutrade gold during the New York session. Okay. Na katika kutrade sasa kuna pair ambazo zinakuwa zina lowest spread. Spread hizi ni gharama, tutakuja kuangalia mbele kwenye vipindi vinavyokuja spread ni nini. So pair ambazo zinakuwa zina lowest spread ni pamoja na Euro USD, kwa hizi low cost za kutrade. Kuna pair kama USD JPY pair zina low cost ya kutrade, GBP USD zina low cost ya kutrade, USD CHF zinakuwa zina spread ndogo au USD. So almost zile major pairs. Hizi ndio zinazopendekezwa kwa wale watu ambao wanataka kufanya intraday trading na zinakuwa zina cost ndogo zaidi. Sasa tuangalie common mistakes ambazo beginner wanazifanya kuhusu masuala ya currency pairs. Common mistake wewe kama beginners na watu wengine ambao wanafanya, so you learn from them and then utaepuka kufanya hivyo. Kitu cha kwanza, beginner wanapenda kutrade pairs nyingi kwa wakati mmoja. Beginner wengi wanapenda kutrade pairs nyingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo sababu umeshapata mafunzo sasa, utakavyoanza kutrade, epuka hii kutrade pair nyingi kwa wakati mmoja. That is a big mistake as a beginner unaweza kufanya. Mistake nyingine ambayo beginner wanapenda kwa sababu wanajua exotic pairs zina movement kali basi au zina movement za haraka, na wanaona huko watu ambao tayari wameshakuwa mahodari au trader wakubwa wana trade hizo exotic pairs, na yeye anaanza kuingia na kutrade exotic pair bila kuwa na uzoefu. Kwa kuanza exotic pairs na shauri achana nazo kabisa.
Then kuto kujua pair inahusiana na uchumi gani. Una trade bila kujua hii pair nayo trade inahusiana na pair inahusiana na uchumi gani. Una trade JP, Japanese yen, haujui inahusiana na nini. Una trade Australian dollar, haujui inahusiana na nini, kwao hauelewi hata kama kuna matukio fulani ambayo yanaendelea ya kiuchumi hauelewi. Kwa hiyo hicho ni kitu kingine beginner wanafanya, lakini kosa lingine ni kutofuatilia economic news. Kwa mbele tutakuja kuangalia hizi economic news ni nini na kwa namna gani unaweza ukazifuatilia, lakini haya ni makosa ambayo unaweza uka note down na utaepuka. Sababu ni mistake nyingine ambayo inafanya na beginners, kutotambua session inayofaa kwa pair husika. Sasa unakuta Australian dollar ni kule karibu na Asia huko Australia, halafu Japanese yen ni pair ambayo na yenyewe ipo huko Asia, lakini mtu mchana saa 8 ana trade AUD JPY, Australian dollar ikiwa imeunganika na JPY, ana trade New Zealand JPY. So of course at that time watakutana na pair ikiwa inafanya movement ndogo ndogo sana au ikiwa haina volatility, lakini pia kama haina volatility basi costing zake zinakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa kama ambavyo tumeanza the forex market imegawanywa currency pair katika makundi manne: major pairs ambazo zinakuwa zina USD, zina liquidity kubwa na spread ni ndogo, zinafaa zaidi kwa beginners. Minor pairs hizi hazina USD lakini zinahusisha currencies kubwa ambazo zipo kwenye G8, zina volatility ya kati hadi kubwa. Kundi la tatu ni commodity pairs, zinahusisha currencies za nchi zinazotegemea bidhaa kama mafuta, dhahabu na mazao, na huwa zinaathiriwa sana na bei za commodities. Lakini exotic pair zinajumuisha currency ya nchi kubwa pamoja na currency ya nchi zinazoendelea au zinazokuwa kiuchumi, zinafahamika kama emerging economy country. Zinakuwa na spread kubwa, liquidity ndogo na riski kubwa. So kama beginner, jenga uzoefu kwa kuanza na major pairs kabla ya kuhamia minor commodities au exotic pair. So key terms za kukumbuka kwenye hili somo ni kwamba base currency ni currency ya kwanza kwenye kila pair na quote currency ni currency ya pili kwenye kila pair. Liquidity ni urahisi wa kununua au kuuza pair bila kuathiri bei sana, wakati spread ni tofauti kati ya buy price ambayo ni ask na sell price ambayo ni bid. Volatility hii ni kasi na ukubwa wa mabadiliko ya bei, wakati cross pairs, pair isiyohusisha USD ama tunaita minor pairs. Okay? Kwa hili ndio somo letu sehemu ya tatu. Mtandao kidogo leo ulikuwa na shake shake, lakini session ilikuwa recorded vizuri. Kwa hiyo nitawatumia hapa wale wote ambao hawajapata access ya kuingia kwenye somo la leo, okay? Lakini pia kwenye hili somo nitatoa homework hapo baada ya hilo somo na mtanijibu hapo chini kwenye sehemu ya kujibu maswali. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya tatu. Kama kutoka kuna swali nitatoa homework hapo. Utakapokuwa najibu homework, basi utajibu na maswali ambayo nitakuwa nimeuliza humu. Okay? Naomba radhi kwa network yangu leo kidogo, unajua mazingira yetu ya Tanzania kidogo internet haiko stable. So kwa mazingira ambayo nipo internet haijakuwa stable, lakini I hope mambo yameenda salama na tumeelewa somo. Natakia usiku mwema, alamsik.